Ujenzi wa shule hii jumuishi unakusudiwa kutatua changamoto kubwa ya utoaji wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum waliokuwa wakisoma katika shule ambazo zimekosa miundombinu ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Shule tunayozindua leo imejengwa kupitia mradi wa ESPJ kama ilivyoelezwa. Shule ambayo leo nimepata heshima ya kuifungua ni shule jumuishi ya msingi ya kwanza ya mfano ambayo huwezi kuiona sehemu yoyote Tanzania kwa ukubwa, wingi wa miundombinu na ufikivu kwa kila mwanafunzi wenye mahitaji maalum. Najua kuna shule nyingine sasa hivi tunakamilisha ambayo itakuwa na elimu awali, msingi na sekondari. Lakini kwa sasa hivi shule hii hapa haina mfano Tanzania nzima. Masasi oye! Ukiwa na mtoto mwenye mahitaji maalum, kumbuka huyo mtoto ni wako, huyo mtoto vile vile ni wetu sote, na serikali itakushika mkono. Usimfiche ndani. Hii shule ina mabweni, wenye mahitaji maalum wengine tumeweka mabwenini. Kwa hiyo wazazi, tuitikie wito wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Usifiche watoto wenye mahitaji maalum ndani, usiwakimbie. Ni zawadi ya kutuonyesha sisi tunaweza kufanya nini kama sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Na vile vile maajabu ya vijana hawa wenye mahitaji maalum ambao wanaweza kufanya mambo chungu mzima na ya ajabu. Mmoja wapo kasoma hana mikono lakini anachora kwa miguu vizuri sana. Kwa hiyo naomba, nawaambia hapa wazazi mlioko hapa na Watanzania kwa ujumla, wito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, msifiche ndani watoto wenye mahitaji maalum. Serikali iko tayari kushirikiana na familia zenu kuhakikisha kwamba wanapata elimu kama watoto wengine.
Chukue nafasi hii kuiomba jamii kwamba Lukuledi ni hii hapa, ni nzuri, ni majengo ambayo yanavutia sana, ni majengo ambayo kila mtu anayashangaa, lakini ni shule yetu ya kwanza Tanzania ambayo ina miundo mbinu rafiki kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum ambayo ni ya awali na msingi. Kwa hiyo ninaomba walimu wangu waitunze kwa kiwango cha juu sana, iweze kuwafaidisha hata wengine wajao.
Sasa hivi kutokana na haya majengo ambayo tumejengewa, tumeona wageni wengi wamekuja, wameona majengo yetu mapya, na sisi tunashukuru sana kwa ujenzi ambao wameufanya. Lakini pia tunasema kuwa darasa la saba ni lazima tufaulu, kwa sababu mazingira ya sasa ambao wanatutengenezea ni mazuri, na tunaahidi kuwa ni elimu ambayo tutaenda nayo mpaka chuo kikuu. Mfano mwaka huu darasa la saba wote wamefaulu, na sisi kwa ambao tunafuata tumejihakikishia lazima tufaulu, kwa sababu tumeona kuwa serikali inatujali sana, lakini pia wadau mbalimbali wa elimu wamekuja wametusaidia sana. Kwa hiyo tunawahakikishia kutokana na miundombinu hii tutafanya vizuri.